Tukiweza kujenga dhana ya demokrasia kwa vitendo ndani ya vyama vya siasa, wananchi watatuelewa na serikali itatuelewa, kwa sababu wakati mwingi tumekuwa tukinyoshea zaidi kidole serikali kwamba haifanyi hichi na hichi na hichi, bila kutizama vidole vitatu vinavyotutizama na sisi katika vyama. Kwa la kwanza kabisa naliomba na kila wakati nalisisitiza sana, ili kuibana serikali, lakini sasa lazima sisi kama vyama tujitahidi kusimamisha na kusimamia hasa demokrasia ndani ya vyama vyetu. Tukifanya hivyo, wananchi watajenga imani na serikali itakuwa na tahadhari kubwa sana kuvunja misingi ya demokrasia, kwa sababu sisi wenyewe ndani ya vyama tumeshaheshimu demokrasia, na tukisema vyama ni pamoja na chama tawala. Kwa hivyo naamini kabisa tukifanya hiyo kazi itatusaidia sana. Ndio maana nikasema nifike niunge mkono hii process au mchakato wa kutekeleza demokrasia ndani ya chama ya kupata wagombea ambao hatimaye wataweza kupeperusha bendera ya chama chenyewe. Kwa hiyo niko hapa katika mchakato mzima wa kuona ndani ya ADC kuna demokrasia ya wagombea au nafasi ya wagombea kuomba nafasi bila tatizo lolote, na sote kama wanademokrasia, wana ADC na wanademokrasia, tuhakikishe tunatoa fursa kwa hao watu kufanya hilo jambo. Hatimaye vikao vitaamua nani na nani atapeperusha bendera, lakini huwezi ukasema leo mtu anataka kuomba nafasi ukaanza kumpiga madongo na kadhalika. Hiyo sio kazi yako. Na wasimamizi wakubwa wa haki hii upande mmoja ni vyama vya siasa, upande wa pili ni serikali yenyewe. Na serikali ndio yenye taasisi za kusimamia, ndio yenye tume za uchaguzi, ndio yenye halmashauri, ndio yenye serikali na kadhalika. Kwa hiyo inahitajiwa, lazima usitokee sababu yote ya kumnyima raia haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ukiacha yale mambo ya msingi ya kikatiba. La kwanza kwamba ni mgonjwa wa akili, si raia, hana makosa ya kijinai na kadhalika. Yale mambo ambayo ya kikatiba kabisa yanamzuia mtu ndio yatumike, si njia ya hapo.
Nimeona nitimize kwanza demokrasia, takwa la kidemokrasia, kwamba lazima na mimi nitimize kwa kugombea, kwamba lazima niombe ile nafasi. Lakini sababu ya pili ambayo ni ya kimsingi ni uwezo, ambayo nimeona kwamba baada ya kujichekecha na kujiangalia nikaona kwamba ninafaa kwenda kwenye ushindani wa kushindana na magwiji wengine wa siasa wa taifa hili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba nikiibeba nembo ya ADC tukaenda kupambana kisiasa kwa hoja ndani ya taifa hili, mimi naamini ADC itakuwa kwenye nafasi nzuri na tunaweza tukapata wabunge, tukapata madiwani, hatimaye tukawa kwenye nafasi nzuri ya kuendeleza chama chetu.